70% ya malezi ya mtoto ni mimi na marehemu bibi yake ndo tumehusika zaidi kwenye kumlea. Na ndio maana nampenda sana binti yangu.
Sikupendi mama, lakini nakuhitaji. Unanipa makovu kisha
Zuri. Sasa nimeamini. Usemi kwamba kikulacho kimo kinguoni mwako kabisa. Wewe ni mtu ambaye nilikuwa nakuamini. Ukiachilia yale yote ambayo umenifanyia. Umenikosea mara nyingi sana. Lakini nilifunika kombe mwanadamu apite. Kwa sababu ni binadamu hujakamilika. Nimekuthamini na kuambia mambo yangu, siri yangu ambayo nimeitunza muda mrefu sana. Umetoka hapo umeenda kumwambia Chiko ili iweje? Naona umejisaulisha eh? Mbona mimi nafahamu siri yako? Tandi wewe ni mtoto wako ingawa ulimkana. Na ukiangalia mimi nipo karibu na Fiona. Lakini sijawahi hata siku moja nikakaa na Fiona nikaanza kumwambia habari zako.
Mama Fonabo. Kwa hiyo maajabu gani aliyofanya Firauni mpaka kikakustajabisha sana? Unakuja kuniambia misamiati ya wahenga hapa. Alafu mimi naona nimekurahisishia kwenda kumwambia Mr. Chiko kwamba Fonabo ni mwanae. Huoni kama nimekupa msaada my dear? Kwa sababu mimi nilikaa nilifikiria hizi siri tutaziweka mpaka lini? Eh? Au mwenzangu siri yako itaka ikae karne ngapi ndo tujue kweli hiyo ni siri? Sikiza nikwambie kitu Mafonabo. Mimi hapa nilipo natamani sana kuwa mama. Namaanisha nahitaji kukaa na mtoto wangu karibu. Siwezi kumchukua Tandi kwa Chiko ingali sina cha kumpa Chiko.
Sikupendi mama.
Mama, uko wapi? Mimi mwanao anateseka. Nimechoka kuishi humu ndani. Uko wapi mama? Njoo nichukue. Nimechoka na mateso ya huyu mama.
Nahitaji Fonabo na Chiko watengeneze ukaribu wa hali ya juu. Ifikie hatua Chiko awe na furaha na Fonabo, Fonabo awe na furaha na Chiko, ili niweze kurejesha furaha yangu nyumbani. Namhitaji mwanangu kwa hali na mali.
Sawa. Lazima tu ningemwambia Chiko ukweli. Lakini mpaka pale ambapo ningekuwa nimetimiza lengo langu. Mpaka ningekuwa nimelipa kisasi changu. Hata Fonabo ningemwambia Chiko ni baba yake, lakini muda ulikuwa hujafika. Kingine, unajua ni mwanamke mpumbavu eh? Mwanamke mwenye akili anayejitambua hawezi kumkana mtoto wake ambaye amemweka tumboni miezi 9 na amemzaa kwa uchungu. Huo ni upumbavu wako mwenyewe. Na kusema kwamba eti umsogeze Fonabo karibu na Chiko ili umchukue mtoto wako Tandi. Yaani Fonabo ndo wewe furaha ya Chiko. Umeferi. Haitowezekana. Kama niliweza kumweka tumboni miezi 9 na nikamzaa kwa uchungu mpaka hapo alipofikia, nitamlea mwenyewe. Na sijashindwa kumlea na wala sihitaji msaada wake.
Sikiza nikwambie kitu Mafonabo. Wewe na mimi tulilima shamba na matunda yake tukayapata. Ulimpata Fonabo, nikampata Tandi. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ongea, jimalize vyovyote unavyoweza. Wewe umenidharau, umeniona mpumbavu, mjinga, vyovyote. Kamalize maneno yote kwenye kamusi. Ninachokitaka ni Tandi arudi kwangu. I swear my dear. Na kuhakikishia juu ya hilo.
Na labda tuendelee kukukumbusha, wewe ni mwanamke mpumbavu. Laiti ungekuwa na akili, usingeweza kumtelekeza mtoto wako.
Mwalimu.
Marahaba Tandi, jambo.
Jambo.
Mbona siku hizi hufiki shule? Changamoto ni nini?
Mama ananiambia nisije shule. Kama hapa kaniachia nyumba, kaniambia mpaka atakaporudi ndo namsubiri.
Kwa hiyo usiporudi leo, kesho, kesho kutwa, unamaanisha siku zote hizo utafika shuleni?
Ndio maana walimu nawaambia mkae na babangu chini mzungumze naye kwamba mimi napenda shule.
Sawa Tandi, usijali. Nitalifanyia kazi. Nitaongea na baba yako. Umeelewa?
Jikoni, jina lake likiwaka kama miali. Sikupendi mama, lakini nakuhitaji.
Hakuna siri unaweza ukaificha milele. Lazima ipo siku itafichuka. Haina haja ya kulipa kisasi. Hapana! Siwezi kumsamehe Chiko. Siwezi.
Rayana, imekuwa kama bahati kwangu. Nimebahatika kupata sponsorship ambayo itanipelekea kwenda kuendelea na masomo ya chuo. Na hapa wenyewe naongea na wewe, lakini natakiwa niende nikaripoti sehemu husika ili kuweza kuendelea na procedures zingine.
Chiko, inawezekanaje? Na unafahamu fika mimi siwezi kuishi bila wewe. Ukiwa mbali na mimi, mimi nitaishi maisha gani? Hapana, siwezi.
Mimi najaribu kukuelewa. Najua ni ugumu kiasi gani ambao unakutana nao kwa hili ambalo nimekuambia. Lakini there is no way out. Kwa sababu unafahamu aina ya maisha ambayo tunaishi. Sio maisha mazuri kusema kwamba labda tujivunie. Kwa hiyo hii bahati ambayo nimeipata haiwezi ikajirudia mara mbili. Acha mimi nikapambane na masomo. At the end of the day, Mungu atakapo bless, nitakapo graduate, nikiajiriwa, ina maana maisha yetu yatabadilika mamangu. Au unafurahishwa na haya maisha ambayo tunaishi? Najua ni ngumu kwako, lakini hata mimi mwenyewe pia sikutamani kuwa mbali na wewe, lakini hakuna namna. Na naomba niahidi kwamba ninavyoondoka nitaendelea kuwa wako. Nafasi yangu hautampa mtu mwingine.
Mungu akutangulie. Siwezi. Ni mwanaume ambaye aliumiza sana moyo wangu. Alinisaliti mimi. Akaenda kutembea na rafiki yangu wa karibu. Mpaka akampatia ujauzito. Naanzaje kumsamehe? Sawa, Fonabo ni mtoto wake. Sijakataa. Lakini mpaka nikamilishe nadhiri yangu, lazima nilipe kisasi. Layana, umechelewa. Chiko ni mzazi mwenzio. Amekupa zawadi ya Fonabo. Kwa nini ulipize kisasi? Pia usijisaulishe. Wewe na Chiko ni watu ambao mnapendana sana. Labda nikushauri kitu. Ungeachana na habari za kulipiza kisasi, kwa sababu mtoto tayari amewaunganisha. Haulioni hilo? Hapana! Hapana! Lazima nilipe kisasi. Wewe ni nani ambaye unafuatilia maisha yangu? Wewe ni nani ambaye unanishauri niache kulipa kisasi? Lazima nilipe kisasi.
Jamani, mbona kinywaji kama sio mtumiaji? Hebu kunywa bana, sijakuzoea hivyo.
Nzuri rafiki yangu, hata hamu hicho kinywaji sina. Ndoa yangu kwa sasa ipo njia panda, ipo katika kipindi ambacho hakieleweki. Ndoa yangu inaelea hewani. Chiko wangu amebadilika. Chiko wangu mimi sio Chiko wa mwanzo nayemjua mimi. Napitia maumivu mazito sana, moyo wangu unaumia, na yote haya ni kwa sababu ya yule mtoto wake Tandi. Kuna wakati nawaza, natamani ku move on, lakini nashindwa. Nipo kwenye ndoa na yule ni mume wangu, naanzaje ku move on kwa haraka kiasi hicho? Nzuri, napitia wakati mgumu sana, najiona sina thamani yoyote katika dunia hii. Mapenzi yanauma.
Sio hata nisemeje uweze kunielewa rafiki yangu. Unapozungumzia mapenzi au upendo ni neno kubwa sana, lakini kulitamka ni jepesi na dogo. Lina herufi chache sana, ila upana wake ni zaidi ya msitu mnene unaotisha ndani yake. Kwa sababu ukianza kulichanganua utakutana na vitu vingi mno. Hilo ndo neno mapenzi. Kuna kila aina ya karaha na raha pia kwenye mapenzi. Ila mimi naomba nikushauri kitu kimoja. Unajua Fiona, kuna utofauti mkubwa sana mkiwa mna date na ndoa. Yaani inamaanisha mlivyokuwa wapenzi kabla ya kuingia kwenye ndoa ya kuwa mke na mume na maisha yako ya sasa hivi ni vitu viwili tofauti, my dear. Kwa sababu sasa hivi upo chini ya sheria ya mwanaume, tofauti na kipindi ambacho hajakuoa ulikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi yoyote. Sasa hivi uniambie una move on. Kweli utaweza? Manake ukiachika leo ukaolewe kesho, na huko ukikutana na tabia zingine za ajabu utaachika. Maisha ni kuvumilia dadangu. Alafu mimi ninachojua kipindi uishi naye ulikuwa hujui mwanaume anatoka kazini amechoka, akifika nyumbani anakuwa na mudi gani, kwa sababu ulikuwa mbali. Lakini sasa hivi upo pale unaishi naye, kwa unajionea yote, akitoka kazini amekwazika, muda mwingine hasira anakumalizia wewe, ametoka kazini amechoka, yaani anakuja na kila hali ambayo wewe mwanamke wake unatakiwa kumvumilia. Sijui unanielewa?
Hapana Zuri, mimi wa kumpigia simu Chiko na asipokee. Chiko hakuwa hivyo. Chiko alikuwa na upendo wa dhati kwangu. Natamani upendo wake wa mwanzo urudi. Kuna wakati naumia, nahisi kama nimejitwika roba la misumari tena ya inchi 12. Moyo wangu unateseka, napitia maumivu makali. Zuri, hujui tu jinsi gani dadako nateseka.
Fiona, najua ni nini unapitia. Naelewa maumivu ambayo unayapata kwa sababu mimi pia ni mwanamke. Lakini bwana vumilia. Yaani angalia sasa hivi ushaanza kutengeneza picha kwamba mwanaume wako labda kuwa na mambo mengine, unamtengenezea makosa. Kwa hata asipofanya kosa, akirudi tu na hasira za kazini, utamwona ni mkosefu siku zote. Sitaki uwe hivyo bwana. Mkunywa. Napenda tufurahi. Napenda mkono uko kwenye tabasamu hivi.
Lakini naomba nikuombe kitu. Kwa leo naomba nibaki hapa kwako, nilale, huenda ikawa moyo wangu ukapata amani.
Dafiona bwana. Sasa hilo ni swala la kuomba. Wewe pumzika tu, hapa ni sana kwako, si kwa rafiki yako. Kuwa na amani tu kipenzi.
Asante.
Sikupendi mama, lakini nakuhitaji. Unanipa makovu kisha
Unaendeleaje na masomo shuleni?
Masomo yanaenda, ila nahitaji masomo ya ziada ili nielewe vizuri.
Sawa, hilo nitalifanyia kazi na kila kitu kitakapokuwa sawa nitamtaarifu mama, atakwambia na utaanza, sawa? Na mbona leo sio ni dalili ya wewe kujiandaa kwenda shule?
Namsubiri mama aje ndo niende shule, maana kaenda dukani, anakuja lakini.
Fonabo,
No?
nenda kajiandae.
Macho yamejaa maswali, anasikia sauti jikoni, jina lake likiwaka kama miali. Sikupendi mama, lakini nakuhitaji.
Chiko, mbona unavunja makubaliano yetu? Nilikwambia unapokuja nyumbani lazima unipe taarifa na ruksa uipate kutoka kwangu.
Hilo nalielewa, lakini mimi nimekuja tu kwa ajili ya kumwona mtoto, wala hakuna jambo jingine lolote ambalo limenileta hapa. Na vile vile nimeongea na Fonabo, kaniomba nikamwanzishe masomo ya ziada, tuition.
Ni sawa, lakini taarifa ni muhimu zaidi.
Sawa. Lakini pia leo naomba nimpeleke kijana wangu shuleni.
Hapana, hata usijali, nitampeleka mwenyewe kwa sababu ni wajibu wangu.
Hapana, naomba ukubali kwa ajili yangu. Nitajisikia faraja sana kama nitampeleka kwa mara ya kwanza kijana wangu shuleni.
Sawa, lakini naomba isijirudie, maana tabia hujenga mazoea.
Unanipa mako.
Leo siko hapa kwa ajili ya ugomvi, ila niko hapa kwa ajili ya kuhitaji msaada kutoka kwako. Najua huko nyuma nishakukwaza sana, nishakosea wewe, lakini bado unabaki kuwa rafiki yangu, na sidhani kama kuna mwingine naweza nikaenda nikamweleza shida yangu zaidi yako. Na kuamini kama vile tu na wewe unavyoniamini mimi. Ninauhitaji sana na Tandi. Nawishi kuwa mama. Natamani kuwa karibu na mwanangu. Najiona ni mwenye hatia kwa kutokumpa malezi yule mtoto. Na mimi tegemezi langu kubwa ni wewe. Naomba unishauri, sijui nifanyaje.
Zuri, najitahidi kukuelewa sana. Pia nimevaa viatu vyako. Hakuna mama ambaye anatamani kuishi mbali na mtoto wake. Na ukiona ameishi naye mbali, basi maisha yanachangia au kuna mambo mengine ambayo hayafai kuongereka. Sawa, unahitaji msaada kwangu. Je, plani yako ni ipi? Ni ile ile umchukue mwanangu Fonabo awe karibu na Chiko ili uweze kumchukua Tandi, au kuna nyingine?
Hiyo plani naona itanichelewesha. Mimi nilikuwa na plani moja na nadhani itakuwa nzuri zaidi, ni kumtorosha Tandi, niende naye mbali, nikaanze naye maisha huko. Na nafikiria nikifika huko ndo nimweleze ukweli wote kuwa mimi ni mamake mzazi na kwa nini sikuwa karibu naye, kwa nini sikumpa malezi, kila kitu. Yule ni mwanangu, ni damu yangu, Nadhani atanielewa. Sijui unalionaje hilo.
Hapana, hata sikushauri. Nani?
Mimi Fiona.
Eh? Nani?
Mama Fonabo, mimi Fiona. Rayana, kusema kweli kwa sasa nimechoshwa na mambo yanaendelea kwa mume wangu. Na yote haya ni kwa sababu ya huyo mtoto Tandi. Nimechoka, yani ninavyokuambia nimechoka, nimechoka kweli, namaanisha. Akili yangu inavyonituma nimwekee tu yule mtoto sumu angalau afe nafsi yangu ipate raha.
Fiona, kwa nini ufikie huko? Mimi nakuelewa. Nakuelewa vizuri sana. Lakini hautakiwi kufikia huko. Umtilie sumu huyu mtoto. Kuna jela shoga yangu. Achana na jela. Una wazazi ambao wanakuangalia wewe. Mimi nataka nikupe ushauri. Kwa nini usikae chini na Chiko mkampeleka yule mtoto shule ya boarding? Awe anakaa kule kwa mwaka unamuona hata mara mbili, ili wewe uwe free na mume wako, kuliko ukafanya kitendo cha kinyama. Huo ni ukatili. Yule mtoto hana makosa. Makosa yapo kwa baba yake. Alishindwa kukwambia wewe ukweli kwamba ana mtoto. Na huenda alifanya vile alihofia kukupoteza wewe, na ndio maana akaamua kudanganye. Ndio imeshatokea. Mtoto akiumia mkono hauwezi kuukata. Hebu ili swala unaomba ungeachana nalo.
Rayana rafiki yangu, raha ya mtoto wa nje upewe taarifa na mwenzako mapema kabla hujaingia hata kwenye ndoa, ili ukubaliane na kila kitu, ujijenge kisaikolojia, na sio unapewa taarifa baada ya kuingia kwenye ndoa. Hivi hata kama ungekuwa ni wewe rafiki yangu, ungekubaliana na hilo kweli? Na nahisi hiyo ndio sababu ya mimi hapa kumchukia yule mtoto. Namchukia yule mtoto kutoka hapa ndani ya moyo wangu. Namchukia, natamani hata siku alale, asubuhi niamke nimkute kafa, nafsi yangu nahisi itarizika.
Ni sawa na kuelewa, lakini kumbuka na wewe ni mwanamke. Hebu imagine wewe ndio ungekuwa Mama Tandi, umezalishwa, umeachwa, kaenda kuolewa mwanamke mwingine. Yule mwanamke mwingine aishi na mtoto wako amuue. Wewe kama mama utajisikiaje? Au ukasikia kauli kama hizi kwa mwanamke mwenzio? Tena cha kushukuru umepata bahati, mwanaume hajakuzalisha na amekuoa. Ni wangapi wanalilia ndoa? Wanawake wanashindwa kwa waganga, wanaoga dawa wapate ndoa. Wewe umepata ndoa unataka uivunje kwa mikono yako miwili? Hapana shoga yangu. Kwa sababu ninakupenda na sitaki kukuona unavunja ndoa yako kwa mikono yako miwili. Sikushauri.
Ila rafiki yangu nakuona kama uko sawa. Vipi? Kuna shemeji umemficha humu ndani?
Hapana, sema tu leo ukiona sipo sawa. Kichwa kinaniuma sana na mambo mengi sana kichwani nafikiria.
Basi sawa, mimi nimepitia tu kukusalimia mara moja. Ngoja nikuache. Ila usisahau kumsalimia shemeji yangu.
Sawa, nitamsalimia.
Tandika mlangoni, macho yamejaa maswali.
Ryan, umemsikia huyu mwanamke kauli zake anazoziongea? Umesikia lakini kwamba anataka kumuua mwanangu. Amemkosea nini Tandi? Hapana, ananichanganya. Unanisaidiaje sasa nimpate mwanangu kabla hivyo vitu havijamkuta?
Zuri, hebu shusha presha kwanza. Mimi na imani kwa uwezo wa Mungu ule mtoto hawezi kumfanya kitu chochote kibaya. Kama kaweza kumlinda kile kipindi ambacho umemwacha, hajui hata kuita mama. Hajajua akifanyiwa hichi ni kibaya au hichi ni kizuri. Mpaka hapo alipofikia anajitambua na anaweza kuongea. Hapana, Mungu atamlinda. Kingine, kosa lipo kwako. Unawezaje kumkana mtoto wako? Umemweka tumboni miezi 9, umemzaa kwa uchungu, unamkana? Ulikosea sana. Labda tu mimi nikushauri. Ongea na Chiko. Mtafute sehemu ambayo yenye utulivu uweze kuongea naye. Yule mtoto mwambie tu ukweli kwamba wewe ni mama yake na umuombe msamaha. Atakusamehe. Mungu mwenyewe mbona tunamkosea mangapi na anatusamehe sembuse hili? Kuliko kumtorosha. Sawa, unaweza ukamtorosha. Ukafika kule ukamwambia ukweli akakukana pia, kwa sababu ulimwacha akiwa mdogo, anapitia maisha magumu sana. Mtoto wa kumzaa mwenyewe tofauti na mtoto wa mtu. Huwezi jua ni nyakati gani anazipitia mtoto wako. Zuri, umekosea sana. Fanya kila linalowezekana.
Mama Tandi, mimi nimekuwa ni mtu wa kuongea na mwanao kuhusu taaluma yake, kwa sababu mwanao siku hizi hafiki shule, na akifika basi anachelewa, vipindi vinampita sana. Kwa hiyo nilivyokaa naye kanielekeza kuwa unampa kazi, anashindwa kufika shule, na akifika anakuwa amechoka. Kwa hiyo Mama Tandi, mimi na wewe tujitahidi ili mtoto wako asikose elimu. Na ukizingatia mwanao amekuwa ni mwanafunzi mmoja mzuri sana katika taaluma zake, na sisi walimu au shule yote kiujumla tunamtegemea sana. Kwa hiyo sasa naomba tujitahidi. Kwa hiyo sasa ningeomba mimi na wewe tushirikiane ili tuweze kukuza taaluma ya mwanao Tandi.
Mwalimu Boke, hivi kweli una utimamu wa akili wewe? Unaona kila ninavyotembea njiani mimi nawaza tu mambo ya kifamilia, si ndio? Kuna muda na mimi na mambo yangu binafsi natakiwa niyatafakari kichwani na sio kuwaza mambo ya familia tu. Alafu huyo Tandi ni nani kwako? Au ni nani kwangu mimi mpaka muda wote ukionana na mimi unaweza kumuongelea huyo mtoto? Hivi unajitambua kweli wewe? Na hawa waajiri wa huko shuleni wanaangaliaga wapi wakati wanachagua wafanyakazi kama nyie? Wakiona tu wadada wapole wapole, kisura chako hivyo kinavyoonekana, wakajua basi wewe ni mwalimu kweli. Wewe sio mwalimu. Taaluma yako uliosomea sio ya ualimu kabisa. Wewe ulitakiwa sasa hivi wewe umeajiriwa huko, unafanya usafi kwenye vyoo, unafagia barabara. Isitoshe, kwa taaluma yako jinsi nilivyoiona wewe, ulitakiwa sasa hivi wewe unafanya kazi mochwari na sio kuwa mwalimu wa wanafunzi wa watu huko shuleni. Tena iwe mwanzo na mwisho. Ukiniona mimi hapa, mimi niangalie vizuri juu mpaka chini. Siku nyingine ukiniona usinisimamishe na kuniongeleza upumbavu na upuuzi kama huu ulioongea leo. Tusitake kuvunjiana heshima saizi na kuheshimu sana. Jielewe na ujiheshimu pia.
Mama Tandi, samahani, sikuongea kwa ubaya au sikuwa na nia mbaya.
Kama nimekukwaza, naomba unisamehe.
Alafu kabla sijasahau, wazazi wako walifanya kosa kubwa sana kukupeleka katika taaluma kama hiyo. Waliharibu sana hela zao bila wao wenyewe kujua. Kingine, ukionana na mimi, angalia ni jambo gani la kuzungumza na mimi, na sio unaropoka vitu vya kipumbavu na vya kijinga. Huyo Tandi sio maarufu, hana uongozi wowote katika nchi hii. Kwa nini sasa wewe unamwongelea kila mara? Koma, usirudie tena, iwe mwanzo na mwisho. Umenielewa?
Tandika mlangoni, macho yamejaa maswali.
Umueleze mtoto wako ukweli na umuombe msamaha. Hii dhambi itakutafuna kila siku itayo leo kwenye maisha yako. Na ndio maana kila siku maisha yako hayaeleweki. Mbona mimi napambana na mwanangu? Nimemlea kwa shida. Hamjui hata baba yake. Lakini Mungu ndo alikuwa kila kitu kwenye maisha yangu. Mpaka leo Fonabo unamuona hapa. Haina jinsi, ndo imeshatokea.
Najuta, najuta na milaya, najuta. Yaani hivi mimi ni mama wa aina gani? Unajua nikizembea naweza nikampoteza Tandi. Unalijua hilo? Naomba unisaidie Mafonabo, nisaidie nipate mwanangu. Yule mwanamke yuko serious, anamaanisha alichokiongea.
Basi nyamaza. Niko pamoja na wewe. Mimi ni mama kama wewe. Na leo ukiwa mbali na mtoto wako. Lakini haina haja ya kuendelea kujutia. Mungu ataendelea kumlinda. Haitakuwa hivyo unavyofikiria wewe. Si unaniamini?
Nakuamini Laena, lakini haya yote ameanza kacheko. Mimi nilimwambia kabisa hii siri haiwezi kudumu. Ona sasa naenda kuvuja kipindi ambacho mwanangu anataka kupotezewa maisha. Hivi mimi kweli ni mama? Tandi mwanangu, naomba unisamehe Mungu wangu. Kwani yule mtoto amefanya kosa gani kubwa? Amefanya nini mpaka uawe? Huyu mwanamke ana roho.
Basi basi, nyamaza basi, usilie. Usije ukajaza watu. Mimi nitakuwa pamoja na wewe. Fiona hawezi kumfanya kitu chochote yule mtoto. Sawa?
Jina lake likiwaka kama miali.
Zuri rafiki yangu, hapa nilipo nimejichokea, sielewi hata nini nifanye. Huyu mtoto Tandi amenishinda kabisa. Yaani toka nianze kuishi naye humo, upendo wa Chiko wote umehamia kwake. Yaani ninavyosema nimechoka, nimechoka, nimechoka mpaka sielewi nini nifanye.
Fiona bwana, mimi mbona naona kama huyu binti yako yuko sawa tu, ila naomba nikushauri kitu kimoja rafiki yangu. Jaribu kukaa na huyu mtoto, ujue anapenda nini, akikasirika anakuwaje, furaha yake ni nini. Ukijua hivyo, sidhani kama utapata shida kukaa naye.
Mama, kwa nini kuniambia kama babake na Tandi ni babangu? Kwa hiyo mimi nimekaa miaka yote nikijua sina baba, kumbe baba ninaye.
Macho yamejaa maswali, anasikia sauti jikoni, jina lake likiwaka kama miali.
Mwanangu, wewe bado mdogo sana. Kuna vitu vingi huvijui kuhusu baba yako, ila naomba unisamehe. Baba yako aliondoka na kuniacha mimi nikiwa na ujauzito wako. Aliniambia anaenda kusoma, lakini haikuwa hivyo. Nimehangaika na mimba ya wewe mwanangu mpaka nimekuzaa, mpaka hapo ulipofikia. Ulipitia nyakati ngumu sana. Hakuna mwanamke ambaye anatamani alee mtoto akiwa mwenyewe, hayupo. Ila babako alinikosea sana. Kuna hili kosa la kwanza siwezi kukuambia kwa sababu wewe bado mdogo sana. Wakati ukifikia nitakwambia. Kosa la pili, aliniacha mwenyewe. Kilichoniumiza zaidi, akaoa mwanamke mwingine na kunisahau mimi. Hajui unaishije, hajui unalala wapi, hajui shule unaendaje mwanangu. Ila mbali na yote, kweli ni babako na mimi ndio mamako. Nakupenda sana mwanangu, ila kwenye akili yako mimi ndo babako, mimi ndo mamako, kwa sababu mimi ndo napambana kwa ajili yako. Nisamehe sana mwanangu, nakupenda. Wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Wewe ndo mtu uliobaki na kutegemea na kukuangalia kwenye maisha yangu. Wewe ndo furaha yangu.
Nakupenda sana mama.
Nakupenda sana mwanangu. Wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Wewe ndo furaha yangu iliyobakia.
Tandika mlangoni, macho yamejaa maswali, anasikia sauti jikoni, jina lake likiwaka kama miali.
Siwezi nikakubali. Inawezekanaje yule mwanamke anataka kupoteza uhai wa mwanangu? Hapa lazima nifanye kitu. Haiwezekani nimkose Chiko na saizi niende kumkosa mwanangu. Hapana.
Uhitaji unanipa mako.
Najua umeshangazwa sana na wito wangu kwa sababu nimekuita ghafla.
Pia natambua hupendi kuja hapa wala kuniona, lakini nina jambo la msingi sana, ndio maana leo nimeweza kuita. Natamani unisikilize na unielewe. Kwa kipindi hiki moyo wangu una hisia kabisa, unawishi kuwa mama. Natamani mwanangu anitambue, natamani niwe na uhuru na Tandi, yaani ajue mimi ni mzazi wake, niweze kuishi naye hapa nyumbani. Naomba unielewe kwenye hilo Chiko.
Dazuli, hautoshi kuwa mama. Unajua si kila mwanamke basi anafaa kuwa mama, na si kila mwanamke amefika kwenye vile vigezo vya kuwa mama.
Lakini mimi ni mzazi, nimemzaa Tandi. Ni vigezo gani ambavyo mwanamke anatakiwa awe navyo ili afikie hatua ya kuwa mama? Si kubeba mimba na kuingia leba? Kama nina uwezo wa kubeba mimba na nikazaa kiumbe ambacho ni binadamu, kwa nini nisiwe mama? Hapana Batandi, nimekaa mbali mno na mwanangu. Imefika hatua nafsi yangu inanisuta mwenyewe, nakosa ile amani, najihisi mwenye hatia kila siku. Kwa nini usinipe tu huo uhuru na mimi nikawa mama kama wewe ambavyo unafurahia kuwa baba leo?
Unaweza ukaingia leba na unaweza ukabeba ujauzito, lakini haikufanyi kwamba wewe unafaa kuwa mama. Wapo wanaobeba ujauzito kwa bahati mbaya, kwa manake lazima wataingia leba. Je, walijiandaa kuwa mama?
Rayana, hapa nilipo rafiki yako nina bonge la furaha. Ama kweli Mungu huyu akiamua kukupa, anakupa tena kwa wakati ulio sahihi.
Fiona, yaani katika siku ambazo nimekuwa na una furaha leo, hebu naomba uniambie na mimi ili niweze kujua, ili tuweze kufurahi pamoja.
Yaani hapa karibuni karibuni hapa kuna vijidalili fulani hivi nimekuwa nikivipitia. Mara vihomaoma, mara kichefuchefu, mara kizunguzungu. Yaani nimekuwa ni mtu ambaye yani nipo nipo tu, mara hasira hasira. Unajua tena eh? Kwa hiyo nikasema hapana, hebu ngoja nifanye maamuzi. Nikatoka nikaenda pharmacy, nikachukua kipimo. Baada ya kupima tu, imo kitu na box rafiki yangu.
We jamani, hongera sana. Mungu ni wa ajabu sana. Yaani hata sijui nisemaje. Pia mi naomba nikupongeze kwa sababu ni hatua nzuri. Ujue ndoa inajengwa na vitu vingi sana ikiwemo familia. Mungu ametuumba tuje tuzaliane, na tendo la ndoa limetolewa kwa wanandoa. Mungu akutunzie, akuondolee maradhi, maanake kwenye kipindi cha ujauzito kuna mambo mengi sana. Na imani Mungu atakulinda na utajifungua salama. Chiko anaenda kuitwa baba kwa mara ya pili.
Na unajua kwa nini furaha yangu imepitiliza?
Manake ni no, walikurupuka. Sijui unanielewa. Unahisi mtu wa design hiyo anaweza kuwa mama? Jibu ni no. Kwa hiyo umezungumza kuhusiana na moyo. Moyo wako una wish, manake unaendeshwa na hisia. Kumbuka kwamba siku hizi hatutumii hisia, tunatumia akili. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi nahitaji mtu ambaye ana deserve kuwa mama, lakini sio tu kila mwanamke basi ndo ata deserve kuwa mama. Hapana. Kwa hiyo Zuu, bado hauna vigezo vya kuwa mama. Kuwa mama ni process. Kwa hiyo ili uweze kufikia ni lazima uzifuate hizo process. Sawa eh?
Baba Tandi, Hivi unatambua kwamba kwenye maisha yangu nilikuwa na vitu viwili tu vikubwa na vyenye thamani kwenye maisha yangu? Kimoja nimeshakipoteza, na hicho kitu ni wewe. Mimi nahesabu sasa hivi si wangu, umeshapotea. Basi naomba niachie Tandi tu awe furaha ya maisha yangu. Yule ndo mleta amani ya nyumba yangu. Please, naomba unielewe kwenye hilo. Tandi, naumia, nakosa amani, najihisi mwenye hatia juu ya yule mtoto. Naomba unifikirie kwenye hilo.
Sawa, nitakufikiria.
Tandikaka mlangoni, macho yamejaa maswali, anasikia sauti jikoni, jina lake likiwaka kama miali.
Kwa sababu madaktari waliniambia kwamba mimi naweza kukaa muda mrefu bila kushika ujauzito, lakini huyu Mungu alivyo ajabu na tofauti, amesikia kilio cha mwanae na akaamua kunijibu kwa wakati ulio sahihi. Ameona chozi langu akaamua kulifuta kwa kipindi hiki. Kwa hiyo tunakoelekea nitaitwa mama, Chiko ataitwa baba, na mtoto wangu mimi nitakayemtoa hapa kwenye tumbo langu mimi mwenyewe. Kwa hiyo muda huo utakuta mimi nabembeleza huku, baba kakaa pembeni, nikichoka namkabidhi na yeye anambembeleza. Unaonaje hiyo itakavyokuwa?
Akichoka Chiko anampa Tandi ambaye ni dada yake, kwa sababu wale ni ndugu.
Akamvunja mtoto, maana anaweza ukampa akamshika alafu akamdondosha chini.
Fiona, hapana. Haiwezi kuwa hivyo unavyoamini wewe. Wale ni ndugu, baba yao huyu, baba yao ni mmoja. Wale ni familia moja. Atampenda mdogo wake mpaka utashangaa.
Tuachane nayo. Kwa furaha niliyokuwa nayo leo, niambie rafiki yangu, nikupatie zawadi gani au nikufanyie kitu gani ambacho utafurahi kama mimi ninavyofurahi sasa hivi?
Asante sana. Nashukuru kwa zawadi, ila inatakiwa mimi leo ndo nikupe zawadi nzuri au nikupeleke sehemu ambayo utakuwa uko huru umetulia. Tena nimefikiria nikupeleke kule kwenye ice cream. Ila ukifika nyumbani ukimaliza shughuli zako kabla ya kulala, naomba muombe Mungu, umshukuru kwa sababu pasipo yeye usingeweza kuwa na furaha kama hii.
Macho yamejaa maswali, anasikia sauti jikoni, jina lake likiwa.
Mama Fonabo, kiukweli napendezewa sana na malezi unayomlea mwanao. Umekuwa ni mzazi mmoja wa mfano wa kuigwa katika jamii. Fonabo amekuwa ni mtoto ambaye anahudhuria vipindi kwa wakati sana. Yaani nikiwa kama mwalimu nafurahi sana. Lakini Mama Fonabo, samani, ukikaa na Mama Tandi jaribu kumsisitiza. Mwanae ana akili sana. Basi ampe hata muda awe anakuja shule kwa wakati. Tandi ni mtoto mmoja mwenye akili sana, lakini mama yake hamzingatii. Tandi ni mwanafunzi mwenye akili sana, lakini kama hili litaendelea, tuna hofu atashuka sana kitaaluma. Hata kama sio mwanae, inabidi amchukulie kama mtoto wake, kwa sababu ndio mtoto wa kumkuta kwa mume wake.
Mama Fonabo, naumia kuona Tandi afiki shule kwa wakati. Hahudhurii vipindi.
Zuri kipenzi changu, ninafurahi sio kifani.
Fiona, ni furaha gani ulionayo bibie wewe mpaka hutaki kukaa chini uniambie ili tufurahi wote? Hem, kaa chini bwana. Nijuze.
Zuri, mimi ni mama Kijacho na nimethibitisha kabisa, nimeenda kuchukua kipimo nikajipima nikahakikisha kweli nina ujauzito.
Yaani sijui nishangilie, sijui nirukeruke au nichezecheze kuonesha ni namna gani nimefurahi. Vipi? Baba K anajua?
Umekimbilia huko moja kwa moja. Kwanza usichokijua, nawapitia watu wangu wa karibu wote, nawapa taarifa hii kwa sababu ni kitu ambacho nimekisubiria kwa muda mrefu. Kwa hiyo hapa nimetoka kwa Rayana nikaja kwako wewe. Na baba Kijacho kwa sasa siwezi kumwambia kwa sababu unajua hali yetu kwa sasa.
Hatuwezi jua kesho Tandi atakuwa nani, Fonabo atakuwa nani. Hata mimi mwalimu, lakini malezi yangu hayajaishia shuleni tu. Natembelea mpaka majumbani ili niweze kujua changamoto za wanafunzi wangu.
Kiukweli kabisa tunajivunia kuwa na walimu kama nyinyi. Ujue enzi sisi tunasoma hatukuwahi kupata bahati kama hii. Mwalimu anapopata muda anatembelea wanafunzi wake, ajue majumbani wanaishije, hali zao. Kiukweli ni bahati kubwa sana. Na kuhusu Mama Tandi, sitochoka kukaa naye chini. Ni kweli afu yule ni binti wa kike sawa, lakini natakiwa ampe nafasi ya shule, amuhimize kuja shule, anapokuwa nyumbani pia ajisomee ili aweze kufanya vizuri darasani.
Haina shida basi Mama Fonabo. Mimi naomba nikuache.
Aya mwalimu.
Hakuna maelewano mazuri kabisa. Nasubiri ni msurprise kwa sababu hali yenyewe hii haifichiki kabisa.
Yaani usione kama nafikiria. Hapa nawaza nikupikie nini au nikuandalie kitu gani ambacho utakula utazidisha furaha yako. Niambie, nini nikuandalie mpenzi?
Yaani kwa furaha yangu niliyokuwa nayo mimi kwa siku ya leo, naweza nikashinda kutwa nzima, nikalala usiku kucha na wala nisihisi dalili yoyote ile ya njaa. Hapana, usiniandalie chochote.
Hapana bwana. Mimi nipo kwa ajili yako leo. Chochote utakachosema nitakifanya. Please, chagua basi.
Hapana, sihitaji chochote.
Sasa kwa sababu nakubembeleza hutaki, nenda kuandaa kitu chochote ninachokijua mimi kitakuridhisha na utakitumia. Nakuja.
Tandika mlangoni, macho yamejaa maswali, anasikia sauti jikoni.
Mama, kwani baba yuko wapi? Aliniahidi kwamba atakuja, atalala hapa na tutakula pamoja. Samahani, mpigie simu na umuulize kwani uko wapi? Mimi namsubiri.
Wewe Fonabo, una akili gani wewe? Yaani mama yako nimekuandalia chakula mwanangu, kutoka shule ukute chakula tayari, umeshindwa kula eti unamsubiri baba yako. Wakisema wenye baba zao watoke na wewe utatoka? Una baba wewe? Unashindwa kunionea huruma mimi mama yako? Babako alikukimbia, akakutelekeza. Nimehangaika mpaka umefika hapo. Mfano mzuri unauona. Mama yako anavyoteseka, nalala nimechoka, niko hoi.
Na kupambania mwanangu usome. Iwe mwanzo na mwisho. Unakuja unauliza habari za babako. Tumeelewana? Umeanza ujeuri, si ndio? Unakuja kuuliza habari za babako. Wewe kama nani?
Samahani mama.
Toka mbele yangu kabla sijakuumiza. Toka!
Tandika mlangoni, macho yamejaa maswali, anasikia sauti jikoni, jina lake likiwaka kama miali.
Ina maana alifanya kosa kumuonyesha babake. Fonabo mwanangu, kwanza naomba unisamehe kwa sababu huwa nafika mbali sana mwanangu. Uko sawa, unahitaji kuwa karibu na babako, lakini muda bado hujafika. Bado sijasahau mamako. Hata mimi pia natamani nilee mtoto wangu pamoja na babake, lakini kwangu haikuwa hivyo. Aliniacha mwenyewe. Nilikubali kuyatoa maisha yangu yote kwa sababu yako mwanangu.
Basi usilie. Natamani tungekuwa pamoja kama Tandi na wazazi wake. Natamani tungekuwa pamoja, mimi, wewe na baba, lakini haiwezekani.
Tandika mlangoni, macho yamejaa maswali, anasikia sauti jikoni,
Mwanangu, nakuelewa, ila muda bado. Na sijaongea hivyo haimaanishi umchukie babako, hapana, ila ni uchungu, kwa sababu mimi kama mama nimepambana, nimepitia maisha magumu sana ili mwanangu uishi maisha mazuri. Sihitaji maisha ambayo nimepitia mimi na wewe yapitie, na ndio maana mpaka leo bado napambana. Usijali mwanangu, ipo siku baba atakuja, sawa?
lake likiwaka.
Karibu Rayana.
Asante.
Ujio wako kwangu ni muhimu sana, kwa sababu kipindi kama hiki watu wa karibu yangu ni muhimu sana kuja nyumbani kwangu.
Usijali Fiona, kwa sababu mimi ni rafiki yako. Wakati kama huu unahitaji faraja sana kutoka kwangu, na ndio maana nipo hapa.
Nafurahi kusikia hivyo.
Kiukweli na furaha sana, na ninakuombea kila siku itwayo leo. Mungu akufanyie wepesi. Najua una kiu sana ya kuwa mama, Ila katika hichi kipindi ambacho unakipitia kwa sasa, ukichanganya na hali ulionayo, unatakiwa makini sana. Mama mjamzito hatakiwi kuwa na mawazo. Pia mtangulize Mungu katika kila jambo. Binadamu sisi hatupendani. Husda, vijicho, wasiokupenda. Muombe sana Mungu.
Amina.
Asante. Habari yako?
Salama shemeji, za kazi.
Salama tu. Uko vizuri? Oh, safi sana.
Mume wangu, nikuandalie maji uoge ndio upumzike au unakula ndio upumzike?
Nafikiri ukiniandalia maji itapendeza zaidi, kwa sababu nimesweti sana, kwa hiyo nikioga pia mwili wangu utakuwa comfortable.
Sawa mume wangu, tangulia nakuja.
Sawa.
Leo kuna jambo kubwa na la siri nahitaji kuongea na wewe. Naomba uniahidi kwamba utanitunzia siri. Niko tayari kulipa kiasi chochote cha pesa kama tu utatunza siri hii.
Dazuri, mazungumzo gani hayo ya siri? Maana mimi na wewe tukikutana mazungumzo yetu huwa yanakuwa ya kawaida sana. So leo umenishangaza sana ulivyoniambia na mazungumzo ya siri na mimi.
Tandi, nahitaji taarifa za Tandi za kila aina akiwa ndani ya shule, awe amefika au hajafika, ameingia darasani au hajaingia. Taarifa zake hakikisha unanipa mimi, tena taarifa zilizonyooka.
Niambie rafiki yangu.
Kiukweli sina usemi, mmependezana sana na mnapendana sana. Yaani kuna wakati mwingine mpaka natamani.
Sawa, asante rafiki yangu. Si unaona mume amerudi? Kwa hiyo ngoja ninyanyuke kwanza nikamsikilize na nimwandalie chochote kitu, alafu nitarudi tuendelee na mazungumzo yetu.
Usijali Fiona, kwa sababu ni wajibu wako. Nenda kamwandalie mumeo, mimi nakusubiria, hamna shida.
Sawa kipenzi.
Tandika mlangoni, macho yamejaa maswali. Anasi
Pia muda wa kutoka shuleni, kabla hajafika nyumbani kwao, hakikisha anaonana na mimi kwanza. Ukiweza kufanya yote hayo, utakuwa rafiki yangu sana na nitakulipa vizuri, ila tu uweze kutunza siri.
Zuri. Kwa nini Tandi? Na unajua fika pale shuleni tuna wanafunzi wengi sana. Kwa nini asiwe mwanafunzi mwingine ni Tandi tu?
Fanya nilichokwambia, alafu mengi utayajua mbeleni ukiwa karibu na mimi.
Sawa.
Tandika mlangoni, macho yamejaa maswali, anasikia sauti.
Mwalimu Boke, wewe tena? Kwa nini wewe sio mwelewa? Nimekwambia sitaki kukuona nyumbani kwangu wala sehemu nyingine yoyote ile, kwa sababu wewe habari zako ni Tandi Tandi Tandi.
Hapana Mama Tandi, mimi leo sijajia hilo. Kuna taarifa nimekuletea, lakini hizo hizo zinazohusiana na taaluma ya mwanao. Mimi kama mwalimu nimeona bora niwafanyie wanafunzi wangu muda wa ziada. Nimetenga muda wa ziada kama tuition kwa watoto wenu. Kwa asiyekuwa na kitu, waandae tu vitendea kazi vya watoto, yaani daftari, peni, penseli na vitu vingine. Lakini kwa wenye uwezo watatoa kiasi kidogo cha pesa. Alafu kingine Mama Tandi, kuna mtu nilikutana naye anaulizia taarifa za Tandi. Kwangu mimi nimezipokea kwa mshtuko kidogo. Sijajua kwa kuwa utazipokeaje.
Sikia nikwambie, hizo habari za Tandi, masomo ya ziada, wewe nenda kamsaidie kama umeamua kumsaidia huyo Tandi. Mimi hainihusu na sitaki uniletee taarifa yote kuhusu Tandi. Nielewe. Na sio kwamba nakufosi, wewe unatakiwa kwenye akili yako ujiongeze kwamba mama Tandi hataki kusikia habari za Tandi. Na huyo mtu anayefuatilia habari za Tandi si ndio vizuri? Ndio usalama wangu mimi. Mpelekee taarifa zote ili usiniletee mimi, kwa sababu mimi nishakuonya, sihitaji kusikia habari yoyote kuhusu Tandi. Huyo mwenye kuhitaji taarifa za Tandi mfikishie tena kwa uharaka zaidi. Nadhani umenielewa. Kubwa zaidi linaloleta hapa, ujiandae unisindikize shopping.
Umejuaje shoga yangu? Yaani hapa nilikuwa naangalia nguo hizo. Nilikuwa nawaza ukija sijui zitakufaa.
Hapana, nataka ninunue maternity fulani hivi ya kisasa. Nataka ninunue vinguo vifupi, yaani nikivaa kimejimwaga mwenyewe najimwaya mwaya ndani huko na enjoy. Si unajua tena hali hii niliyokuwa nayo, kwa nini sijiachie wakati nilikuwa ninateseka kipindi chote?
Sawa, mimi sina shida. Vipi mambo ya bibi Shaa? Ushajua mtoto atakuja wa aina gani au unahisi nini?
Wa kiume.
Jamani, mimi nakuombea. Najua hapo utapata kila aina ya watoto. Mwaka huu ukipata wa kiume, basi ajaye atakuwa wa kike. Kama ukipata wa kike, ajaye atakuwa wa kiume. Utapata kila aina ya watoto.
Kwa hiyo nataka nijaze darasa mule ndani.
Jamani we naye.
Ni kweli kwamba Zuu ndio Mama Tandi, na nilipanga nije kukuambia hii. Kwa hiyo naomba tu ulifahamu hilo, na pia hakuna jambo baya lolote ambalo linaendelea.
Hakuna jambo baya. Unanifanya mimi mtoto, na ujio wako wenyewe unaonyesha dhahiri kwamba wewe ni mzoefu wa kwenda pale kwa mama Tandi.
Isitoshe, inaonekana kuna mambo yanaendelea nyuma ya pazia bila mimi kujua. Chiko, wewe wakunifanyia mimi hivyo?
Kiukweli hakuna chochote, kwa sababu una haki pia ya kuhisi, lakini unaweza ukahisi ikawa tofauti pia. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kwamba Zuu mimi ni mzazi mwenzangu, kwa hiyo kwenda pale sio kwamba naenda kwa ubaya. Na ukijaribu kuangalia, kuna wakati alinielezea matatizo yake ambayo alikuwa anamkabili, na mimi nilijaribu kuvaa ile nafasi kwamba mzazi mwenzake, nikaona hakuna haja ya kutomsaidia, na ndio maana nikajaribu kumsaidia. Alikuwa na changamoto ya makazi. Alikuwa na changamoto ya makazi. Kwa hiyo baada ya kuisolve na maisha mengine yakawa yanaendelea. Kwa hiyo hakuna jambo lolote baya.
Baba Tandi, naomba nikuombe kitu mume wangu. Kesho tumpeleke Tandi kwa mama yake, kwa sababu maisha mama Tandi anayoishi sio maisha mabaya sana. Anaonekana anaishi vizuri, anakula vizuri. Kwa nini tusimchukue Tandi tukampeleka kwa mama yake? Alafu sasa mimi na wewe siku tukitaka kumuona mtoto wetu, tutakuwa tunamfuata kule kama familia. Tunashinda naye, tunacheza naye. Baada ya hapo mimi na wewe tunaondoka tunarudi kwetu.
Nisikilize. Miongoni mwa vitu ambavyo naweza nikasema kwamba nashukuru kutoka kwa Zuu ni baada tu ya kunipa zawadi, na zawadi yenyewe ni ya mtoto Tandi. Nilifarijika sana, lakini nilipokuja kugundua kwamba hastahili kuwa mama, ndipo nilipoamua kumchukua mtoto wangu na kuanza kumlea mimi mwenyewe. Kwa hiyo sitamani ije kutokea mtoto wangu akiwa mdogo kiasi hiki akalelewe na mama yake, kwa sababu mama yake namfahamu ni mwanamke ambaye bado hayupo tayari kuwa mama. Unajua sio kila mwanamke anaweza kuwa mama, hilo unatakiwa ulifahamu, na ndio maana unaona nalazimika kumlea mimi mwenyewe mtoto wangu. Kwa hiyo siwezi kuruhusu Tandi akalelewe na mama yake, hali ya kuwa namfahamu A to Z mama yake. Kwa hiyo naomba uliweke akilini hilo.
Baba Tandi.
Chiko.
Hivi kwa nini huyu mwanaume anamng'ang'ania huyu mtoto?
Tandika.
Mume wangu, nafanya yote haya kwa sababu yako na kwa sababu ya upendo wangu juu yako. Najua wewe unaona kama nakukwaza, ila wewe mwenyewe unajua ni jinsi gani upendo wangu usivyokuwa na kipimo juu yako. Na pia siku nyingine ukiona kuna jambo lolote nastahili kulifahamu mkeo, niambie tu mapema na sio kuendelea kukaa nalo kimya, kwa sababu siku ikitokea nikajua kama hivi naumia sana. Kwa hiyo kuwa mwazi kwangu, haijalishi nitaumia au nitalipokea vipi, lakini endapo utanieleza mapema kwa upendo, ustaarabu, kama mume na mke, nitakuelewa mume wangu, na kuomba kwa hilo.
Ni kweli naweza kumwambia sasa hivi kwamba funangu na hapana.
Chiko, mume wangu, naongea na wewe.
Nimechoka sana mke wangu, nahitaji kupumzika.
Sawa mume wangu, pole.
Hitaji unanipa maji, unanipa.
Mume wangu, kwa mfano ikitokea ukajua mimi mkeo ni mjamzito, utafanyaje?
Unataka mimi nifanyeje? Na umeshasema kwa mfano.
Nijibu kwanza.
Sasa mimi hapo nakujibu nini? Umeshasema kwamba kwa mfano ikitokea. Ina maana ni mfano. Sasa mimi najibu kitu gani? Na mbona kauli zako zinanitisha? Kwani unataka kuniambia wewe ni mjamzito hapo?
Kuna mabadiliko yanaendelea kwenye mwili wangu kwa sasa. Kwa asilimia zote nahisi mimi ni mjamzito.
Hebu jaribu kuwa serious basi. Unajua kuna vitu vinafaa kuleta utani, lakini sio swala hilo. Na unajua jinsi gani au kiu yangu kubwa mimi ni ipi? Hebu niambie ukweli. Uko serious kwamba una ujauzito?
Kuna mabadiliko yanaendelea kwenye mwili wangu kwa sasa. Kwa asilimia zote mimi ni mjamzito.
Kwani mwalimu, mimi siwezi kuwa mtu mkubwa bila kusoma? Ni lazima nisome.
Fonabo, huwezi kuwa mtu mkubwa bila kusoma, maana elimu ndio funguo kwa maisha. Sasa kama elimu ndio funguo kwa maisha, inabidi usome ili uje mtu mkubwa baadaye. Sawa?
Sawa mwalimu, na kwa hiyo nitasoma kwa bidii.
Hebu kuwa serious basi. Eh? Una uhakika na ulichokisema? Yaani kiukweli nimefurahi sana. Hii imekuwa habari njema sana kwangu.
Kweli?
Yeah. Kihomari kihomara. Muda huo huo.
Kwa hiyo umeamua uniongeleshe hadi kilugha chenu?
Hey, sisi Wamakua ndo mambo yetu bwana. Yaani ukitujulia vitu ambavyo tunavipenda, umetumaliza. Yaani kihomara, kihomarie, amakuani, ana wewe. Kwani je? Hey. Kiukweli nimefurahi sana. Yaani haujui jinsi gani niko na furaha, lakini nimefurahi sana. Unajua sisi Wamakua ukitaka kutuweza ni watoto. Si unajua vitu ambavyo Mungu kakupa kumnyima mtu dhambi, eh? Ndio kauli mbiu yetu sisi watoto wa Kimakua bwana. Mungu ni mkubwa sana. Yeah.
Nimeamini misemo ya wahenga, kikulacho kinguoni mwako na rafiki yako ndiye adui yako.
Ni muda sasa nimekuwa nikimuuliza mume wangu kuhusu mama mzazi wa Tandi, lakini amekuwa ni mtu wa kunizungusha tu. Kila nikianza kuongelea hiyo mada, yeye atakuja na mada nyingine, ili mradi tu tuachane na mada ya mama Tandi. Lakini kwa sasa nimeshamjua mama halisi wa Tandi. Kibaya zaidi, ni mtu wangu wa karibu sana. Nakula naye, nacheka naye, mpaka siri za ndoa yangu namuelezea. Lakini amekuwa ananiangalia tu. Amekuwa ni mtu wa kuning'ong'a kisogo.
Fiona, bado sijakuelewa vizuri. Yaani umeshamjua mama yake na Tandi?
Kwa sababu angekuwa ni mtu mwema kwangu, angekuwa ananieleza ukweli. Mimi ndio mama halali wa Tandi, lakini siku zote ananiangalia tu na kunikalia kimya. Sawa, Chiko ameshindwa kuniambia, na yeye rafiki yangu pia ashindwa kunieleza hiyo shida.
Hii inawezekanaje?
Mbaya zaidi, Zuri ndo mama pekee aliyesubutu kumtoa mtoto wake tumboni na kumkataa. Na ule ndo ulikuwa mwanzo wa yule mtoto kuja na kuanza kuishi naye humu ndani. Lakini kabla yule mtoto hajaja hapa nyumbani, nilikuwa nikiishi vizuri na mume wangu. Alikuwa ana upendo wa kweli kwangu. Nilikuwa nikideka, alikuwa akinipa muda mzuri wa kukaa na kuongea mimi na yeye. Lakini kwa sasa Rayana, upendo wa Chiko wote umehamia kwa Tandi. Mimi hapo naye nilaumu sana ni Zuri. Zuri ndo adui yangu namba moja. Atafata mtu mwingine, lakini wa kwanza ni Zuri. Zuri ameniumiza vibaya mno. Zuri yule sio binadamu. Yule ni mnyama, tena mnyama wa msituni. Tena sio mnyama wa kawaida, yule ni simba. Ni muuaji. Zuri hashindwi kumuua mtu yoyote yule. Kama alidiriki kumkataa mtoto wake, wa kumzaa mwenyewe, wa kumtoa tumboni mwake, anashindwa kuniua hata mimi hapa. Kwa nini asingenieleza ukweli wakati yeye ni rafiki yangu?
Fiona, msamehe kwa hilo Zuri. Maisha na mambo mengi sana. Maisha ni kama msitu. Lazima ingekuwa ni ngumu kukwambia ukweli. Pia inatakiwa utambue kitu kimoja. Kabla hujakuwa na Chiko, nyuma kuna maisha alikuwa anaishi. Cha kushukuru amekuweka ndani. Najua inakuumiza sana na unapitia wakati mgumu sana. Sawa. Mpaka sasa unafikiria nini? Uko tayari kuendelea na Chiko au utamwacha na maisha yake ukaanzisha maisha yako mengine? Kwa sababu leo umesikia hilo, kesho utasikia kubwa zaidi ya hilo.
Mimi nimwache mume wangu kwa ajili ya ujinga na upuuzi? Siwezi kumwacha mume wangu Chiko. Japo linaniumiza akili, lakini nitalitafutia ufumbuzi. Yeah, lazima nilifanyie kazi.
Dazuri, kumbe Tandi ni mwanao wa kumzaa, ambako usiojua sawa na usiku wa giza. Na nini kilipelekea mpaka ukamwacha mwanao apate mateso?
Ndio maana nilikwambia Mwalimu Boke kwamba nahitaji haswa kuwa karibu na Tandi, na sina msaada mwingine zaidi ya kutegemea wewe, na ndio maana naona nilikuwa tayari kulipa kwa njia yoyote ile.
Sawa, haina shida, mimi nitakusaidia kwa sababu mimi ni mwanamke, siku moja nitarajia kuitwa mama. Najua hali unayoipitia.
Sawa, karibu.
Sawa, kwa hiyo.
Haya, karibu tena.
Zuri, haya yote uliyataka wewe mwenyewe. Laiti ungenisikiliza, yote yasingetokea. Tuachane na yote. Mimi navyoona ni bora ujishushe tu. Kaa chini na Chiko uongee naye, kwa sababu hamna siri tena. Kama Fiona ameshafahamu kila kitu. Kaa chini na Chiko, ongea naye. Jishushe, jikombe kombe, kwa sababu yule mwanaume unamjua vizuri sana, ili aweze kuweka karibu na mwanao, kwa sababu wewe ni mama jina, ni mama usiyejitambua. Sijajua kwa upande wako mpaka sasa unafikiria nini.
Rayana, unaongea yote ni kweli. Nilikubali na bado naendelea kukubali kwamba mimi ni mkosaji. Lakini hakuna mwanadamu asiyekosea. Na siku zote Waswahili wanasema muungwana akikosea huchutama. Nadhani ndicho ninachokifanya mimi sasa hivi. Chiko nilimuita, niliongea naye, nikamweleza kila kitu, namna gani moyo wangu unahisi kwa sasa. Ila bado msimamo wake ulikuwa ule ule, kwamba sijakidhi vigezo vya kuwa mama. Nikampa muda basi afikirie jambo langu. Hanipi mrejesho wote, angalau kwenye kuleta mwanga wa matumaini kwangu. Unadhani nitafanyaje? Imefika hatua nafikiria kwenda kwenye vyombo husika ili viweze kunisaidia niweze kumpata Tandi wangu. Sina kingine kwa saizi.
Sikushauri shoga yangu. Huoni kama utajizalilisha? Hata ukienda kule kulalamika, lazima mtasikilizwa wote wawili na watahitaji historia yako ya huku nyuma, na wewe ndio chanzo cha kumkana mtoto wako. Hapana shoga yangu, endelea kujishusha kwa sababu una uhitaji. Mtafutaji achoki. Endelea kujishusha. Kaa chini na Chiko, ongea naye kama mama na baba. Hata mimi pia nitakusaidia. Nitaongea na Chiko, nitajitahidi kumshawishi ili aweze kupa ruhusa ya kukaa na mwanao.
Mama Fonabo, utakuwa umenisaidia sana kama kweli utaamua kuongea na Chiko kuhusu swala la Tandi, na nitafurahi pia.
Usijali, kwa sababu ni mwanamke mwenzangu, naelewa. Hakuna mwanadamu alokamilika. Huenda ulifanya vile, ulikuwa ni utoto tu unakusumbua, lakini kwa sasa umetambua na umejua umekosea, hata usijali.
Sauti jikoni, jina lake likiwaka kama miali. Sikupendi mama, lakini nakuhitaji. Unanipa makovu kisha unaniuliza mbona nalia. Sikupendi mama, moyo.
Mama, umesema baba anakuja. Mbona aje?
Fonabo mwanangu, baba leo anakuja. Umemmisi?
Shikamoo baba.
Marhaba.
Chiko, wewe ndo mwanaume pekee umesababisha leo hii mimi naitwa mama. Pia umesababisha Zuri leo anaitwa mama. Nakuomba, kuna jambo nataka nizungumze na wewe. Najua Zuri alikosea, Lakini yale madhaifu yake yasiwe sababu yeye asionekane mama bora kwa mtoto wake. Sisi ni wanawake, sisi ni wadhaifu. Mwanamke siku zote ni mtu wa kuongozwa. Anaongozwa na nani? Anaongozwa na mwanaume wake ama mume wake. Zuri tayari ni mzazi mwenzio, anaitwa mama, ambaye mtoto wake ni Tandi na baba Tandi ni wewe. Sawa, mwanzo alikosea, hebu nakuomba umpe nafasi Tandi aweze kumjua mama yake. Pia Zuri mpe nafasi ya kuwa karibu na mwanaye. Ni mangapi wewe umenikosea mimi na nimekusamehe? Kwa nini na yeye usimsamehe? Nakuomba, naomba msamehe Zuri. Ameshatambua kosa lake. Kwa sasa anahitaji kuwa karibu na mtoto wake. Huenda wewe ndo chanzo. Ulioni hilo? Pia naomba nikuahidi kitu. Zuri mimi ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Najua alinikosea. Tena alinikosea sana. Aliumiza moyo wangu. Lakini niliinamia goti. Na ndio maana alipogundua amenikosea, aliniomba samahani. Nilimsamehe. Kwa sababu mtu anayeomba samahani tayari ameshatambua kosa lake. Na kuomba umsamehe. Mpe kibali cha kuwa karibu na mtoto wake. Hakuna mama ambaye anapenda kuwa mbali na mtoto wake. Huenda maisha vingine havielezeki, lakini ukweli unaujua wewe na Zuri. Msamehe, mpe nafasi tena.
Haukuwa na haja ya kuzungumza sana, usije ukaishiwa nguvu. Machache tu mimi nakuelewa.
Asante sana kwa kunielewa Baba Funabo. Kwa ajili yangu na kwa ajili ya watoto wetu Tandi na Funabo. Leo kuna zawadi nataka nikupatie ambayo umeikosa kwa muda mrefu sana.
Mama.
Hello, habari. Kwa majina naitwa Chiko, wengi wananifahamu kama mchungaji wa Big Boss, lakini kazi ambazo nimeigiza ni nyingi sana. Lakini mbali na uigizaji, mimi ni MC mzuri sana wa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ana sherehe yake na anahitaji mtu wa kusherehesha, basi anaweza wakasiliana na mimi MC Chiko moja kwa moja kupitia nambari zifuatazo: 0755 742 500. Basi utakapopata namba hii unaweza ukapiga simu au na WhatsApp pia inapatikana. Kwa hiyo kama una shughuli yako iwe ndani ya Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam, utakapohitaji huduma yangu, basi unaweza ukanitafuta kwa hizo namba. Utakuwa umepata vitu viwili, umepata MC na umepata pia mwigizaji ambaye natamba sasa.